Nabii TB Joshua kufungiwa akaunti yake ya YouTube, ushoga umesababisha. Mtazamaji wa IBM Channel, karibu sana kwa mara nyingine katika vipindi vyetu pendwa. Mimi ni Deogratus Efeso Diof, Instagram unanipata kama Deofeso TZ. Niko na mwalimu atakwenda kujitambulisha kwa majina, basi tutaanza rasmi kwa mada hii ambayo tumekuletea kwa siku ya leo. Mwalimu, karibu sana.
Asante sana.
Kwa mara nyingine sasa katika kipindi chetu ambacho mara kadha wa kadha pia tumekuwa tukizungumzia mambo ya kizalendo, lakini pia ukuu wa Mwafrika.
Yeah. Ndio.
Sasa leo tumekuja na mada hii hapa. Tutakwenda kuifafanua zaidi, lakini kabla ya hapo sasa mtazamaji anatamani kufahamu kwa majina yako sasa ni nani?
Asante sana.
Naam.
Kwa majina yangu naitwa Isaya Benson Mwakilembe, ni mwalimu wa neno la Mungu.
Ndio. Ndio.
Naam.
Sawa sawa. Mtazamaji, ni mwalimu wa neno la Mungu Isaya Benson Mwakilembe. Utakwenda kumsikia, atafafanua mengi zaidi. Basi nakusihi twende pamoja mpaka tamati. Moja kwa moja tunaanza sasa. Nabii TB Joshua kufungiwa akaunti yake ya YouTube. Ushoga umesababisha. Mimi ni suna mengi sana kuzungumza mengi, lakini nitakuwa na maswali baadaye kwa mwalimu hapa. Mwalimu, hii imekaaje?
Yeah. Asante sana Bwana Diofu.
Ndio.
Ni kweli unajua YouTube channel kwa sasa ndio mtandao mkubwa sana wa kufikisha habari kwa watu. Kwa nini? Kwa sababu YouTube channel kwa sasa hivi kila mtu ana simu yake ya mkononi, tunaita simu janja. Na hii simu janja habari zote unaweza ukazifikishia wapi? Kupitia YouTube. Na unaona sasa mfano kama account ya Nabii TB Joshua ilikuwa na subscribers milioni 2 na viewers over 1 billion. Unaona? Na kazi ya Mungu anayofanya ni kubwa sana kule Nigeria. Lakini chaneli hii imeondolewa na nani? Imeondolewa na YouTube. Yaani haiko tena. Kwa sasa hivi ukisearch ile Emmanuel TV, ile channel ya kwenye nini, ya kwenye YouTube, hauipati tena.
Ya kwenye YouTube.
Imefanyaje? Imeondolewa na YouTube. Lakini kuna sababu kadha wa kadha zilizosababisha hiyo channel kuweza kuondolewa. Lakini usisahau Bwana Diofu, huu ulimwengu unaongozwa na vinara wa Freemason. Na hawa vinara wa Freemason wanaongoza ulimwengu ndio wale wanaosupport sasa mambo ya ajabu ajabu kama mambo ya ushoga, umeona? Mambo hayo ya unaona, Usagaji.
Usagaji.
Kuna LGBT sasa hivi kule nini kule Marekani. Mfano sasa hivi hata serikali iliyoingia sasa hivi madarakani ya Marekani, unaona mpaka waziri wa usafirishaji anamshukuru mume wake in public. Umeona? Na huyo mume wake, huyu waziri wa usafirishaji ungedhani ni mwanamke. No, sio mwanamke, ni mwanaume, lakini anasema namshukuru nani?
Mume wake.
Namshukuru mume wangu. Wakati na yeye pia ni yes.
Yaani mume wake ni mwanaume.
Yes. Maana mume wake hawezi akawa mwanamke. Na yeye ni mwanaume.
Ndio. Yaani mwanaume anamshukuru mwanaume.
Yes. Ndio. Kwa maana yake mwanaume ameolewa na nani?
Na mwanaume.
Na mwanaume. Lakini pia kuna yale mambo ya kubadilisha jinsia. Unaweza ukabadili jinsia na ukafanya tu kazi zako, haina shida. Na unaweza ukapita Marekani, ukashangaa umemuona mtu ni mtu mkubwa na nini na hivyo, lakini ukashangaa huyo ni mwanamke. Umeona? Yaani akikusalimia unaona sauti ni sauti ya kike, lakini ni jamaa, yani muonekano wake.
Muonekano wake.
Kumbe amejibadilisha nini? Amejibadilisha jinsia. Labda niongee kauli moja, samahani kwa watu, sijui inaweza ikawa haiko vizuri sana, lakini naomba niongee wao wanachokiongea. Yani wao huwa wanasema kwamba mwanamke ana maumbile ya kiume yaliyoingia ndani. Umeona? Alafu mwanaume ni yeye maumbile yake yametoka nje. Umeona? Kwa ndo maana nikasema samahani kwa hii lugha nitakayoitumia, lakini nafikiri pia YouTube hawaruhusu watoto chini ya umri wa miaka 18 kuangalia. Na ndio maana pale unaona hata ukiwa unasajili nini, unapoanza kuweka email kuna nini hicho? Yaani kuna hicho kipengele kwamba je, umezaliwa mwaka gani?
Kipengele hicho. Okay.
Wanafanya hivyo. Kwa hiyo wao wanachoamini wanasema mwanaume uume wake umetoka nje.
Lakini mwanamke ni uume ulioingia wapi? Ulioingia ndani. Na ndio maana hata wanapombadilisha mtu jinsia, unaona kabisa jinsia ya kiume wanavyombadilisha, wanaichukua ile na kuirudisha ndani. Umeona? Ili na yeye huyu awe nini? Awe mwanamke. Kwa hiyo ukiona hayo mambo ya surgery wanavyofanya na vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo Bwana Diof, tupo kwenye ulimwengu uliochanganyikiwa. Lakini kwa Marekani kama Marekani, ujue YouTube, yes, ujue YouTube kama YouTube makao makuu yako wapi?
Kitu cha kawaida.
Yako Marekani.
Marekani.
Kwa Marekani kama Marekani, mtu kuwa shoga ni haki yake, au mtu kuwa msagaji ni haki yake kabisa.
Na wanalindwa.
Yes, na wanalindwa. Sasa tunarudi hapa. Ni nini basi kilichosababisha akaunti ya huyu mtumishi wa Mungu kuweza kufungiwa? Kwanza, jambo la kwanza kabisa ni kuna watu walikuwa wanashuhudia baada, yani ni watu walikuwa wameombewa au wamepata huduma kutoka kwa Nabii TB Joshua, wakawa wanashuhudia kwamba wameondokana na ile roho ya ule ushoga, kwa sababu ushoga unajua ni roho, sio kitu ambacho ni cha kawaida. Kumbuka Sodoma na Gomora iliangamizwa kwa sababu ya ushoga, mambo kama hayo na usagaji pia. Kwa hiyo sasa yule mtu au wale watu waliokuwa wanatoa ushuhuda na subtitle imewekwa kabisa pale ule kwamba huyu alikuwa na ile roho ya ushoga kwa hiyo anamshukuru Mungu alipofika pale akaombewa na mtumishi wa Mungu, ile roho imemuondoka, imepona.
Na amepona.
Kwa hicho kitu kule kikawa hakisaundi vizuri. Lakini kitu kingine unajua, mtumishi wa Mungu TB Joshua ana ile kumwombea mtu anafanya hivi, umeona, lakini anampiga hapo.
Ah, okay.
Ile anafanya hivyo, anafanya hivyo. Kwa wao kule wakaichukulia hiyo kitu kama ni hate speech. Umeona, wao YouTube kama YouTube. Kwa hiyo hapa nitaenda kuonyesha hasa kwa zile akaunti ambazo zinakuwa ziko approved for monetization. Nafikiri YouTubers wanakuwa wananielewa. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo alitakiwa awe anavifanya, lakini yeye unaona hakuwa anafanya hivyo kwa lengo hilo kwamba anataka kumdhalilisha mtu. No, alikuwa anafanya vile kwani mtu anapokuja kwamba mimi namshukuru Mungu, nilikuwa mlevi sana, sasa nimempata Mungu, kwa hiyo sasa hivi siko hivyo. Mimi sio mlevi tena. Kwa huyu mtu anafanyaje? Anamshukuru Mungu. Kwa wao YouTube kama YouTube walichukulia hicho kitu ni kitu cha tofauti kabisa. Kwa hiyo labda twende sasa tukaangalie kitu ambacho YouTube huwaga wanakifanya, na hili liwe somo pia kwa YouTubers wengine waweze kuelewa ni nini hasa tunachokiongea.
Ndio. Sawa sawa.
Nitachukua hii mashine hapa, alafu nadhani Mr. Cameraman wetu atakwenda kutuonyesha hapa. Yeah. Kwa hiyo sasa Bwana Diof, mfano hii mimi hapa ni hii account ya IBM imekuwa approved for monetization. Kwa unapo upload kitu, umeona hapa kuna details, hapa kuna monetization, kuna elements, video elements, kuna checks, kuna visibilities. Sasa hapa ni upload na sasa hivi iko 73%. Hii nimetolea kwa mfano tu. Sasa nitaenda kwenye monetization. Nikienda kwenye hiki kipengele au hata nikienda next monetization, nitaikliki kuiweka on. Nitaiweka on. Nikiweka on nasema done. Okay, done. Sasa kuna kitu hapa kinajitokeza baada ya hii monetization, ad suitability.
Okay, baada ya kuiweka on.
Umeona? Yes, on hii monetization.
Okay, na kinaongezeka kipengele hiki hapa.
Kwa kuna kitu ad suitability. Ad suitability ni zile ads ambazo zina run kwenye nini? Kwenye video zako. Kwa ukifika hapa ukibonyeza hapa sasa, angalia hapa kitu wanachokiongea, utaona hapa kwamba kwanza wasema we are making changes to help you earn more revenue. Okay, now you can rate your uploads against our ad friendly content guidelines. Umeona, the more accurate your ratings are, the more we can rely on your input when deciding which ads run or your videos, on your videos. Sawa? Kwa hiyo hapa sasa ukishuka chini, iko hivi, hii inappropriate language. Amesema frequent use of strong profane. Umeona, ukifungua hapo utaona. Lakini ya pili kuna adult content, sexual behavior, language or expressions including both real and computing, computer na nini na hivyo vitu vyote. Lakini pia ukienda hapa kuna shocking content, situation that may upset, disgust or shock viewers. Iko hiyo pia. Alafu hapa kuna harmful danger or dangerous act, situation that may endanger participants.
Umeona? Alafu hapa kuna recreational drugs content, yani vitu kama yale madawa ya kulevya na nini na hivyo.
Madawa ya kulevya.
Sasa tunakuja kilichofanya sasa hii akaunti ya Mheshimiwa TB Joshua ifungiwe ni hateful and content.
Garatory content.
Hapa sasa unaona ni hate, umeona, na disparagement Kiingereza, or harassment towards or group or individual.
Harassment.
Umeona hapa group or individual, harassment towards a group or individual. Umeona? Kwa hiyo hili sasa ndilo lililokuja hapo, kwa maana kwamba wewe unapoongelea kuhusiana na mashoga, manake wewe unawachukia hawa mashoga. Ndio maana na hata ukifungua hapa unaona wamesema content referring protected groups or criticizing an individual's opinions or action in a non hurtful manners. Kwa hapa lazima pia uende uweke hivi viboksi kama je, hiyo ni nia yako, mfano kama ni hate or harassment towards individuals or group.
Ina maana kwamba huenda aliweka hapa.
No, yani wewe unatakiwa ufanye hivi, uweke hapa.
Okay. Ah, okay.
Yeye hakufanya hivyo.
Oh.
Wale watu wake wa IT hawakufanya hivyo. Lakini kuna vitu kama firearms related content showing a discussion or real or fake guns. Pia na yenyewe unatakiwa uweke. Sensitive events, umeona? Hii amesema dealing with war, death or tragedy. Hivyo unatakiwa uweke, lakini hivi. Kwa hiyo sasa mimi hapa content yangu kwa sababu haihusiani na hivi vyote, ninaweka none of above. Unaelewa? Kwa nikiweka hapa none of above, hii hapa nakuja sawa, submit nini? Submit ratings at your YouTube Premium and other YouTube revenue like merchandise.
Rating.
Umeona? Kwa hiyo hapa sasa nikishasema submit rating inakuwa hivi. Lakini hii wao YouTube wataingia waanze kuipitia. Kama nimedanganya watakuja watanipa ujumbe ambao ujumbe huo utakuwa unasema kwamba umefanyaje? Umedanganya.
Okay.
Sawa bwana Dio. Kwa hiki ndicho kilichotokea, kwa maana kwamba wao walikuwa katika hizi zote wanaweka none of the above. Kwa YouTube walipokuja kuangalia, kwa sababu wao wanakataa hiyo mambo ya nini, kwamba wewe kwa nini unawashambulia mashoga? Yaani kwao wamechukulia kama ni kuwashambulia mashoga. Ndicho kilichotokea hapo.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo sasa bwana Diofu, kama ulivyoona hata mimi mwenyewe nina kwenye hii account niliwahi kuupload video fulani, watu fulani wanatembea uchi.
Ndio. Ndio.
Wanasema back to Eden movement. Umeona wanatembea uchi, na katika kutembea uchi nikapigwa hii inaitwa community guidelines strike.
Okay.
Sijui kama kameramani wetu ataiona hapo. Nafikiri utakuwa unaiona. Ehe, kwa hiyo hiyo nilipigwa hii kwa sababu hiyo nikapewa hiyo ni warning, na nikaambiwa hiyo itabaki hapo kwenye akaunti yako ili usije ukarudia tena kosa la namna hiyo. Lakini kuna bwana mmoja pia alijaribu pia kupandisha ile wakati mkuu wa mkoa wa Mbeya RC yule Chalamila alipoenda kuwatandika fimbo wale wanafunzi walikuwa wamechoma lile bweni, na yenyewe walitoa wakasema hii ni kinyume cha nini. Kwa YouTube kuna mambo mengi sana sana. Kwa sasa ndugu zangu hawa wa kiroho wanasema hii ni vita. Unaona, wasema hii ni vita kiroho. Ni ukweli, naweza kukubaliana kwa asilimia fulani ni vita kiroho. Lakini kwa asilimia nyingine unajua huyu YouTube ndo anatakiwa wewe ufuate masharti yake.
Kwa sababu usipofuata wao ndio waanzilishi.
Ehe. Ndio. Yes.
Yaani kama vile mimi nianzishe kitu fulani halafu usipokifuata nina wajibu kwa kuwajibisha.
Ehe. Ndio. Ndio. Kwa sababu gani? Kwa sababu YouTube wanadai kwamba ni mahali salama pa watu kufanyaje, pa watu kujifunza na watu hivyo. Yaani sio mahali pa kwanza kumshambulia mtu. Na TB Joshua hakumshambulia mtu, no. Yaani ni ile unajua mtu akija ana ile roho ile ya ushoga ndani yake. Si lazima utakemea ile roho ya ushoga. Kwa hiyo kukemea hiyo roho ya ushoga, wao wanasema anawataki nani? Anawataki wale mashoga.
Mashoga.
Kwa nini anaingilia uhuru wa mtu? Ndio hicho nilichokuambia hapo. Kwa wale ma IT wa TB Joshua wangekuwa wanajua hilo jambo, kwenye zile video wangekuwa wanaandika pale ile hateful speech. Alafu wanaweka pale tiki. Kwa nini? Kwa sababu na sio kwamba tumefungiwa tu mara moja. No, hizi community guidelines strikes Walikuwa wamezipata lakini inawezekana wakawa wanafanyaje, wanapuuzia. Ndio mwisho wa siku wakaona, tumekupa warning, hautaki kusikia, tunafanyaje?
Fungia.
Tunakufungia. Kwa hiyo hii sio vita ya kiroho ndugu zanguni.
Ni utaratibu ambao umewekwa.
Ni utaratibu ambao YouTube wameuweka. Umeona mfano hata kuna huyu mtumishi wa Mungu anaitwa Pastor Chris. Pastor Chris aliwahi kufafanusha kitu fulani kuhusiana na hii 5G over coronavirus. Umeona? Kwa alivyofafanusha hivyo na imewekwa hivyo kwa Kiingereza. Alivyofafanusha kwamba no, hii corona hamna, lakini hii wameleta ili waweze kupandikiza ile minara ya nini ya 5G, kwa sababu ulimwengu sasa hivi unaingia kwenye nini? Kwenye 5G. Umeona, na yenyewe walimpa warning pia kwamba hiki kitu unachokifanya sio. Lakini pia ukijaribu kupandisha content ya watu kujifukiza, bado YouTube wanakukatalia. Umeona, na bado wanakupa warning. Kwa ni vitu vya namna hiyo. Sio kwamba utasema ni vita vya kiroho. Tunajua sisi kama vita vya kiroho ndiyo vipo, lakini ukumbuke ulimwengu sasa hivi unaongozwa chini ya watawala wa Freemason. Angalia sasa hivi Marekani iko chini ya wale vinara wa ushoga duniani. Kwa vitu vya namna hii hawawezi wakaacha. Angalia hapa kuna kitu kimoja ambacho unatakiwa ukielewe. Kuna hawa watu watano kama sio sita. Wa kwanza ni Mark Zuckerberg. Wa pili ni Susan, anaitwa Susan Wojcicki sijui huyu wa YouTube, CEO wa YouTube. Lakini Susan hivyo, hili jina la pili linanishinda. Alafu wa tatu muangalie Joe Biden. Alafu wa nne muangalie huyu tajiri namba 2 wa Amazon anaitwa nani? Jeff Bezos. Sawa.
Sasa ndio.
Alafu kuna Bill Gates. Lakini angalia huyu wa kwanza ambaye nimemtaja ambaye ni Mark Zuckerberg. Anakuambia I delete your post kwa sababu yeye ndo mmiliki wa Facebook, mmiliki wa Instagram, mmiliki wa na WhatsApp.
WhatsApp.
Umeona? Na unaona wakati Donald Trump anaendelea kufanya kampeni alifungiwa akaunti zake kuanzia Twitter, Instagram na nini.
Alifungiwa ndio.
Lakini sio hivyo tu, mkwe wa Donald Trump kwenye akaunti yake alikuwa kwenye video fulani anaongea na Donald Trump. Iliposikika ile sauti ya Donald Trump, ile video ikaondolewa. Ndio maana ya Mark Zuckerberg anasema I delete your post. Lakini ukija mtu mwingine niliyemtaja, mtu kama huyu Susan ambaye ndo CEO wa YouTube, yeye anakuambia I delete your video. Na kweli video zingine zinaondolewaga YouTube. Lakini ukija huyu mwingine anaitwa Jeff Bezos, yeye ni mmiliki wa Amazon, anakuambia I delete your book. Kwa nini? Kwa sababu vitabu watu wanaviweka kule nini kwenye Amazon. Unaweza ukanunua kitabu kupitia mtandao wa Amazon. Lakini kama hajapenda anakuambia I delete your nini. Lakini Joe Biden anakuambia I delete your vote. Lakini huyu sasa Bill Gates ndio kiboko yao, kiboko yao wa hawa wote. Maana huyu wa kwanza I delete your post, wa pili I delete your nini your books, wa tatu sio I delete your videos, huyu sijui I delete your vote, huyu wa nne, huyu wa tano sasa Bill Gates I delete you. Umeona, I delete you kwa maana ipi? Atakuletea chanjo ni kukuua. Atakuletea vitu vya ajabu ajabu. Si alianzisha kitu inaitwa Green Revolution, lakini hiyo yote ni kuleta miti yenye sumu, kwa sababu anajua huku mbeleni wa Afrika wataanza kuamka waingie kwenye tiba asilia. Kwa tunatakiwa tuelewe kitu kimoja. A part of vita vya kiroho, ile spiritual warfare, lakini apart hiyo ulimwengu upo chini ya vinara wa Freemason. Ulimwengu upo chini ya vinara wa ushoga na usagaji duniani. Kwa hiyo vitu hivi vinapotokea sio vigeni kwa kanisa la Mungu. Kwa hii yote sasa, kwa sisi ambao tunatumia hii mitandao ya YouTube, ukiongea maneno kama hayo unatakiwa ufanyeje? Unatakiwa upitie kile kipengele nilichokuambia kile, ad suitability. Umeona? Kwa pale maana ukishawasha ile monetization inakuletea hiyo ad suitabilities. Na kuna kitu kimoja hata hapa sijakuonyesha. Niliwahi kuposti makala fulani inamuelezea Hillary Clinton alipokuwa anaongea kwamba hivi vikundi vya kigaidi ni sisi wa Marekani ndio tulivianzisha. Kwa hiyo tunapigana na kitu ambacho sisi ndio tulikuwa tumekianzisha. Kwa hiyo Hillary Clinton alivyokuwa anaongea vile, nikachukua alafu nikaambatanisha na hii walivyokuja kumuua Gaddafi, kwa sababu Waliomuua Gaddafi ni Wamarekani kupitia vikundi vyao hivyo vya Al-Qaeda. Sio watu wa Libya wamemuua Gaddafi, no. Kuna vitu ambavyo wao waliwakodisha wahuni Waarabu wengine kutokea kama Mali, kutokea Saudi Arabia na ili kundi la kigaidi la Al-Qaeda.
Al-Qaeda.
Yes, na wao wakaenda pale wakamuua yule Kanali Muammar Gaddafi. Kwa hiyo huyu Hillary Clinton aliyekuwa waziri wa mambo ya ndani wakati wa utawala wa Barack Obama alikiri kwamba haya makundi ya kigaidi ni sisi ndio tulioyatengeneza. Hiyo ilikuwa mwaka 2010. Nikaweka ile makala. Nilivyoweka ile makala ikanyimwa matangazo. Wakasema hii haiko suitable kwa matangazo. Kwa nini? Kwa sababu ndivyo hivyo wanavyofanya. Kwa hiyo ukiendelea hivyo tena na tena na tena, mwisho wa siku watakupa warning. Wakikupa warning, mwisho wa siku wataichukua akaunti yako, wataifukia chini. Kwa hiyo ili hata sisi watumishi wa Mungu na watu wengine ambao wana YouTube account wawe makini na vile vile vitu wanavyoviongea. Ndio maana okay, sio tu kuwa makini, lakini wawe makini pale wanapo-upload waweke wapi.
Okay.
Umeona? Kwa sababu kama mfano kama hii account yetu ya IBM channel hii, tungekuwa tunaongea kwa Kiingereza pengine wangekuwa ishaifungia. Na watu wanaosisitiza kwamba sasa tuweke mpaka subtitle, na chelea kidogo hapo. Unajua kuna maana sana kuficha jambo katika lugha yako ya asili, ambapo ile lugha yako ya asili hakuna mtu anayekuja kufanyaje, kuja kuiangalia. Hakuna pale watu wako YouTube wakae wanaangalia huyu bwana anaongea nini. Lakini obviously ukishaweka tu pale subtitle, si wanaona pale? Na wakiona ndivyo hivyo. Kwa sababu hata hapa, yes, hata hapa ninapoongea Kiswahili kuna namna naweza nikaiseti nikaweka hapo ikawa ina mtu akibonyeza subtitle pale ikawa inakuja kwa lugha ya Kiingereza.
Kwa lugha yao. No.
Lakini na chelea kusema hivyo. Kwa sababu leo unapoanza kusema wazungu ni majambazi na wao wakajiona pale subtitle wazungu ni majambazi, hiyo wameipeleka kwenye nini? Kwenye hateful speech. Umeona? Kwa ndio maana sasa tunaficha kwenye lugha zetu za nini? Za asili. Tunataka tutumie, wao walitumia vitu vyetu kututawala, na sisi tunataka tutumie vitu vyao kujitoa kwenye huo utumwa, kwenye huo utawala huo waliotutawala na ule ukombozi wa kifikra.
Ndio.
Wacha tutumie teknolojia yao. Sasa unakutana na mjinga mmoja anasema kama wazungu ni watu wabaya, mbona unatumia teknolojia yao?
Na
Kama wao walitumia teknolojia, kama walitumia vitu vyetu, rasilimali zetu mpaka kufikia hapo, kwa nini sisi tusitumie teknolojia yao kujikwamua, kujitoa kwenye huo nini, huo utumwa?
rasilimali zetu za kwao. Wewe ndio Mungu ukafanya hivi, tujiondoe kwa njia hiyo.
Yes, kabisa.
Sasa mwalimu, umezungumza mengi sana hasa sasa nimepata kitu hapo ulipozungumza kuhusiana na aina ya lugha ambayo unaweza kuiweka kwenye hiyo akaunti, kwamba nimejifunza kitu. Ina maana kwamba hata ile mitazamo ya waasisi wa mataifa ya Afrika walivyokuwa wanataka kusema kwamba ama walivyosema kwamba kuna maana kubwa sana ya kuwa na lugha moja ya Afrika.
Yeah. Yes, yes.
Kama ni Kiswahili, mimi nimejifunza kitu kimoja kwamba endapo kungekuwa na Kiswahili, ina maana ya kwamba sidhani hata Nabii TB Joshua
Iwe ni Kiswahili. Asingefungiwa hiyo, kwa sababu angekuwa anaongea pale kwamba nini, mimi nilikuwa na roho ya ushoga, nani anaelewa kule nje? Umeona? Ikiwa tu aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda alipoanzisha ile operation ya kukamata mashoga akaambiwa Marekani usikanyage, unafikiria nini? Umeona? Kwa hiyo hiyo, kwa sababu huku Afrika ndio watu tuna Mungu. Huku Afrika ndio watu hatuwezi kuentertain masuala ya ushoga. Ndio maana mpaka watumishi wa Mungu kama hawa sasa unaona wanafanyaje? Wanakemea hizo roho za ushoga. Sio huyu tu, na wengine pia. Hata hapa Tanzania pia tuna watumishi wa Mungu. Yuko nabii mkuu hapa, Mheshimiwa Dr. Jodevi. Kuna kijana alikujaga hapa ana roho ile ya ushoga, lakini baadaye akaombewa na baada ya kutamkiwa maneno ya Mungu au maneno yale ya kinabii, unaona ile roho ikamwacha yule kijana. Na wengine wengi pia hivyo hivyo walikuja wako hivyo. Kwa nini? Kwa sababu Afrika tuna Mungu. Mambo haya ndio yaliyotokeaga Sodoma na Gomora, iliangamizwa kwa sababu ya mambo ya ajabu kama haya. Lakini leo YouTube wanasema hiyo account tunafanyaje? Tunaipiga chini. Subscribers milioni 2, viewers over 1 billion.
1 billion.
Unaipiga chini account hiyo. Sasa unaona namna wanavyorudisha nyuma. Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo naweza nikasema.
Sasa mwalimu, wakati tukiwa tunafikia tamati na maswali hivi, ngoja kuuliza swali moja hili kwamba wewe ni mtumishi wa Mungu na Nabii TB Joshua ni mtumishi wa Mungu mkubwa sana Afrika na duniani pia.
Ndio. Yeah.
Sasa watumishi wengine sasa Mnalichukuliaje ukiwa miongoni mwao sasa swala hilo?
Mm. Mm.
Amefanya kitu kibaya
Mm.
ama kitu kizuri? Na kama amefanya kitu kizuri, ni kwa nini
Mm. Mm. Mm-hmm.
wamefanya hivyo? Ili hali katika jamii hasa za Kiafrika hicho kitu sio kizuri, yani automatically hata kwa Mungu sio kitu kizuri.
Mm. Mm.
Sasa hii we kama we mtumishi wa Mungu unaweza kulizungumziaje sasa?
Mm. Hajafanya kitu kibaya, no, ni kitu kizuri kabisa, kwa sababu maandiko matakatifu yanakataa kwamba yani angalia, mpaka wakati fulani Mheshimiwa Magufuli alikuwa anaongea, akasema kweli tunawezaje sisi wakatulazimisha tuwe mashoga?
Ndiyo.
Yani hata mbuzi mwenyewe huwa hakosei hata kwa bahati mbaya. Yani mbuzi yule dume useme aende ampande yule jike, hata kwa bahati mbaya huwa hakosei. Sasa wewe binadamu mwenye akili unajua kabisa hii ni output, wewe una input. Sasa inakuwaje hii? Unaelewa bwana? Wala hajakosea mtumishi wa Mungu TB Joshua. Isipokuwa ameenda kinyume na masharti yaliyowekwa ya huu mtandao. Kwa sababu ni mtandao wa watu, ukiingia lazima ufuate masharti yao, wanakuambia vigezo na masharti kuzingatiwa. Wewe unapotumia mtandao wa simu ukienda kinyume na masharti yao inakuwaje? Au wamekuambia ingiza nini namba ya siri kwenye nini yako ya pesa, ni M-Pesa au Airtel Money, vyovyote whatever, mtandao wote.
M-Pesa.
Ukaambiwa ingiza pale, ukaingiza namba tofauti na ile, si akaunti yako inafungwa. Kwa hiyo unakuwa umeenda kinyume na masharti ya nini ya wao kama wao, kitu wanachokifanyaje, kitu wanachokitaka. Kwa hiyo sio kwamba amekosea, no, ila tu wale ma IT wake, wale watu maana sidhani kama yeye ndo anarun hiyo account. Lazima kuna watu chini yake wanao yeah.
Kuna watu ambao waliweka
Kwa wale watu chini yake wale ndio ambao sasa wao walitakiwa kuvijua hivi vitu vyote. Na YouTube unajua hawakufungia hapo hapo pap, no, wanakupa warning. Wewe ni YouTuber, si ndio? Una account ya YouTube. Na kukitokea kitu YouTube si wao wanakutumia ujumbe. Unatakiwa usome ule ujumbe uambiwe, kwa sababu pale kabisa hata copyright. Nafikiri watu ambao wana nini, watu wa YouTube watakuwa wanaelewa. Hata nyuma ya kamera Mr. Edward ana nini hapo, aliwahi kupata copyright. Lakini ile copyright wanakupa na maelekezo kabisa, bwana hapa umefanya hivi. Kwa hiyo it means kwamba kwa ile ya kwanza uliokupa unatakiwa uanze kujifunza kuanzia pale kwamba aha, kumbe kitu cha namna hii hakitakiwi, na kama kinatakiwa pale kwenye add friends pale uweke pale, ukiweka kwamba maana wao wana evaluate kutokea kwenye kile wewe kitu ambacho umefanyaje umewaambia. Lakini ukisema nane above all, hii yote ni nani, ukaweka, wakaja wakagundua, watagundua umewadanganya, na kama umewadanganya watakupa warning. Ukiacha watakupa warning ya pili, ukiacha ya tatu, ya tatu account inafungwa. Hata copyright nafikiri watu wanajua, ukichukua material ya mtu ambaye yeye amekupiga copyright wewe, kuna ile copyright mtu anakupiga, wanaondoa nini video yako kwenye YouTube. Kwa hiyo ukichukua watakupiga copyright ya kwanza, utachukua tena nyingine ya pili utapigwa, utachukua tena nyingine, ukipigwa ya tatu na account inafungwa, kwa sababu wanakuambia wewe hauko serious. Kwa nini unachukua nini content ya mtu, maudhui ya mtu, wewe ndio unaenda unapandisha kwako.
material ya watu.
Kwa hiyo hiyo iko namna hiyo. Lakini ndio.
Ndio mwalimu, sasa kwa kitendo hiki huoni kama watumishi wa Mungu wanaweza wakaogopa kufungua hizi roho ambazo ni chafu
Mm. Mm. Mm.
kama wamefungia kwa sababu hiyo hapo ambao wao wameitaja?
Mm-hmm.
Sasa watumishi wa Mungu huoni nao pia wataogopa wale ambao wana account za YouTube kwamba
Mm-mm. Tatizo sio kuogopa. Kwani TB Joshua ndo wa kwanza kufungua hizo nini? Hizo roho? Uh-uh. Kuna kitu kimoja labda Bwana Diouf wewe haunielewi.
Ndio.
Naomba unielewe. Tatizo sio mtumishi wa Mungu TB Joshua kufungua hizo roho. Uh-uh. Tatizo ni watu wake wale wa YouTube. Kwa sababu maelekezo kama yalikuja, mimi mwanzo wakati nimeanza kupandisha makala na nini, nilikuwa naweka kila kitu kwenye makala. Makala ikiongelea sijui Saddam Hussein aliuawa, nachukua natafuta picha ile ya kuuawa kwa Saddam Hussein. Lakini nilivyoanza hivyo, ukiweka unaona wanakuambia no, kilichosababisha hii video tukaitilia shaka au tukainyima matangazo ni kwa sababu umeweka picha ambazo zina relate na nini, na vifo vya watu.
Kuanzia hapo unajua aha, kwa kuanzia hapa kumbe sitakiwi kufanyaje.
Ukagundua.
Niliwahi kupandisha makala fulani ya kuhusiana na Saudi Arabia, Mpoki Buya Mwandagasi ndo aliandika hiyo makala. Lakini pale kwenye picha nikaweka picha ile ya ule ugaidi uliofanyika Marekani ile September 11, ambapo niliweka picha ya lile jengo limelipuka, nikanyimwa. Nilivyonyimwa nikaja kuambiwa, nikajua aha, kwa hii picha kumbe hautakiwi iweke. Kwa hiyo hawa YouTube sio kwamba wanakufungia tu chap hapo hapo.
Wanakupa warning kwanza.
Wanakupa warning na unatakiwa usome kwenye ile warning wamekupa nini. Kwa watumishi wa Mungu ambao wana hizi akaunti za YouTube na wana watu wao, wale watu wao wanatakiwa waangalie na wanatakiwa hata yeye mwenyewe mtumishi awe anaipitia hiyo akaunti aone, je kuna copyright, je kuna warning, au je kuna nini, kuna kitu gani.
Huenda walipata warning lakini
Sio huenda walipata warning, sio huenda.
alafu hawakutilia mkazo kwamba hapa ni tunakokwenda sio kuzuri.
Ndio. Yeah, unajua wao YouTube sio tu wanafunga tu brr, no, wanakupa warning. Hiki ulichokifanya bwana usirudie tena. Ukirudia tena, hata mimi nilipopigwa hii copyright hii strike, hii copyright ambayo ni community au guidelines ya copyright nini hiyo. Nilipopigwa hiyo niliambiwa kwa sababu ni mara ya kwanza tumekupa warning. Ukirudia mara ya pili hautaweza kuupload, hautaweza kwenda live kwa muda wa wiki moja. Si unanipata vizuri? Ngoja nione hapa bwana Diof. Hapa anachokiongea umeona, anasema your content was removed due to violation of our community guidelines because it is the first time your account isn't affected. You are only warned once and this warning will remain on your channel. Umeona? Haya, huku anasema if this happens again, your channel will get a community guidelines strike. You won't be able to do things like upload, post or live stream for 1 week. Hii ni warning ambayo mimi nilipewa. Niliupload watu wakiwa wanatembea uchi. Umeona? Na hii ikatolewa kwanza ile video YouTube, na ilipotolewa baadaye ndo nikapewa hiyo.
Okay.
Si umeona kuna warning ya? Sasa nirudie tena. Kwa watumishi wa Mungu wasiogope, lakini niseme tu kuna nguvu sana katika kufanya mambo katika lugha yako ya asili.
Asante, asante mtazamaji.
Yes.
Wakati huu sasa tunafikia tamati. Mwalimu, kwa kuhitimisha, neno moja kwa watazamaji juu ya hiki ambacho umekizungumza kwa siku ya leo.
Yeah, neno moja kwa watazamaji wangu, unajua sisi watu wa rohoni tunapenda kuchukulia kile kitu ni kiroho. Tunachukulia hii ni vita ya kiroho. Umeona? Lakini kuna vitu vingine mtandao wa YouTube wewe umeukuta.
Ndio.
Sio wenyewe ulikukuta wewe kwako kukufuata. Wewe ndio uliufuata ukaenda ukafungua mwenyewe na nini.
Na umeufuata, ndio.
Kwa hiyo lazima ufuate masharti yao wanayokuambia, na kitu kitakachotusaidia ni hizi warning ambazo unapewa. Kama mimi hapa na warning, siwezi kurudia kosa la namna hii. Kumbe najua aha, kumbe ukipandisha video hata mtu yuko uchi haifanyeje hii wataitoa, na wakiitoa ndio hiyo walioniambia kwamba hawatakupa wiki moja kuupload wala kucreate post au kwenda live.
Wanakwenda live.
Umeona, ni vitu vya namna hiyo.
Kwa lazima wafuate taratibu.
Yes, lazima tufuate taratibu. Sasa huwezi ukawalaumu hao wa YouTube kwamba hii ni vita vya kiroho.
Kumbe wana makosa.
Ndio, tunajua kuna vita vya kiroho. Lakini hivyo vita vya kiroho, labda nimalizie.
Sasa ndio.
Lakini hivyo vita vya kiroho, mtumishi wa Mungu TB Joshua si amefanya kazi siku nyingi sana.
Ndio.
Mpaka subscribers wamepanda kutoka 1 mpaka subscribers milioni 2. Mpaka viewers wamepanda kutokea viewers wa kwanza anaanza view hiyo channel mpaka bilioni 1. Hakukuwa na vita vya kiroho. Si vilikuwepo tu.
Vilikuwepo.
Lakini hivyo vita vinahusianaje na hawa watu wa YouTube? No, ni vitu ambavyo ni masharti ambayo tunatakiwa tuyafuate sisi watu wote wa YouTube. Ndio maana kuna watu naona wanashauri vitu vingi, ungeweka hii, ungeweka hii, ungeweka hii. Lakini nawaangalia nasema hawa hawajui masharti yaliyoko huku.
Hawajui.
Mwingine anaambia ungeanza sasa kunini, ungeweka na subtitle pale ili watu wote wajue. No, mimi nimekusudiwa labda harakati zangu ziwe kwa watu wanaojua kuongea Kiswahili. Kwa nini? Kwa sababu ukianza kuweka hivyo wanaondoa. Ndio maana wanasema kwamba sasa tufike mahali tutengeneze mtandao wetu na sisi Afrika, tuache kutumia YouTube, huko tutakuwa huru kupost chochote tunachoweza kukiweka. Sasa hivi Facebook kwenyewe ukiweka vitu vya ajabu, ukiweka, mimi niliwahi kuweka Facebook, kuna mtu mmoja alikuwa anachinjwa na hawa watu wa hivi vikundi vya kigaidi. Ile video iliondolewa. Ikaondolewa kabisa Facebook.
Sio YouTube, Facebook iliondolewa, wakaambia umekosea, hii sio sawa na nini yetu. Kwa nini? Kwa sababu anakuambia hapa sio mahali pa kwanza kuonyesha watu vitu vya ajabu.
Okay.
Naam.
Sawa sawa, mtazamaji, tunafikia tamati sasa. Mengi sana umepata kuyasikia na umepata elimu kwa wale ambao wana akaunti za YouTube, na hiyo amezungumza kuhusiana na kufungiwa akaunti yake Nabii TB Joshua, ambapo amefungiwa akaunti yake na wamiliki wa YouTube. Basi sisi tunafikia tamati, tukutakia wakati mwema, lakini endelea kuwa pamoja nasi katika vipindi vingine kadha wa kadha. Nilikuwa na mwalimu wa neno la Mungu Isaya Benson Mwakilembe. Mimi ni Deogratias Festo Diof, Instagram nanipata kama Deofesto TZ, nyuma ya kamera Lazaro Edward Mr. Edo. Asante na uwe na wakati mwema.